Mme wangu tulikuwa tunafanya naye biashara vizuri. Mme wangu tumefanya maendeleo, tumekuwa mpaka na viwango vya juu. Ghafla mwanaume akabadilika. Mwanaume kabadilika, kabadilika mpaka akanitelekezea na madeni ya benki. Nikasema shida ni nini? Kufuatilia nikasikia kwamba mme wangu ameitwa na shemeji yangu ambaye ni John Mwita Mambya, ndo wanafanya naye kazi. Mme wangu alikuwa na tatizo la kisukari kwa siku nyingi. Nikamwambia Baba Happy, toka huko. Huko hautapata kitu chochote. Kazi ya majini imekushinda. Nikiongea shemeji yangu ananitukana, anasema mpumbavu wewe, ngoja nikae na kaka yangu. Nimeteseka na watoto. Ameondoka ndani ya miaka 5. Mimi nateseka na watoto na mikopo akanitelekezea. Mungu saidia, nikajiganga, mikopo ikawa imepungua. Mume wangu akaja, nikasikia yuko hoi, wakampeleka huko Sengerema. Walivyompeleka huko Sengerema akarudi. Alivyorudi nikasikia yuko Sekou Toure, sipati taarifa yoyote. Shemeji yangu John ndo akawa kama mke mwenzangu Bennett na mume wangu. Basi mimi nilivyosikia wamekuja Sengerema, baadhi ya shemeji yangu nashangaa naye ananigeuka maili Mwita. Akaniambia Mama Happy, najua mlikuwa na hitilafiana na mume wako, lakini kaje shemeji tuungane tukauguze. Mimi kama mwanamke niliyookoka niliona hofu ya Mungu, nikasema ngoja twende tukamuuguze mume wangu. Nikamkuta shemeji yangu, nikaingia wodini, kila kiniona naingia wodini, shemeji yangu anatoka nje. Ninakuja na majirani waje kujulia mume wangu taarifa ya ugonjwa. Akienda kuhojiwa vipi hali ya ugonjwa, shemeji yangu anakasirika. Shemeji yangu akasema mimi ndio nimemuua mume wangu. Leo hii mwanaume amekufa, shemeji yangu ametengeneza mazingira ya kuua, sijui mwanamke mwingine yuko huko anataka aje aibe mwili wa marehemu aende akazikie kwa bi mdogo, hata watoto wangu wasijue baba yao amezikiwa lini. Baada ya kuambia kwamba naenda kufanya kikao na nilazimisha niende nikafanye kikao kwake Mahina. Nikamwambia kwani mme wangu hana mji? Sisi ni wakule. Subiri, watoto wanamuuliza baba mkubwa nini kinanye? Subiri, mashangazi mtu watoto wangu wanawapigia shangazi nini? Subiri, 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 ikawa subiri. Kwa sasa hivi kinachonitisha ndugu waandishi, mme wangu mimi nataka niende nikamzike. Shemeji mtu anamkatalia, anasema enda akazikiwe kwa bi mdogo. Nikasema huyo bi mdogo mbona sijawahi kutambulishwa na mme wangu, bi mdogo huyo ametoka wapi? Mimi mume wangu aliniachia mtoto mmoja tu wa kiume aliyezaa nje ya ndoa, mbona huyo simjui? Nikasema basi haina shida, mpitisha hata nyumbani akaago uende ukazike. Hataki, anang'ang'ania mwili wa mume wangu aende kuzika kwa bi mdogo. Sasa sijajua shida yake ni nini. Na mimi sitaki, jamani wa Tanzania mnisaidie, mimi nanyang'anywa mume wangu kwenda kuzikiwa kwa alafu bila taarifa yoyote. Watoto wanalia wamuone baba yao, baba mkubwa na wakatalia. Nisaidieni Mama Samia, hata huku uliko nisaidie mwanamke mwenzangu, mimi nimeteseka. Hata watu wa Libeti wananijua sikuwa hivyo. Nikiongea wananishambulia, huko mzima umehamia kwa bi mdogo.